Justin, kuna kitu ambacho kinanizunguka sana kwenye akili yangu, lakini nahisi sitakosea kama nitakuuliza. Jana wakati tunazungumza, kuna jambo ambalo umekuwa umeniambia kwamba Patricia anapenda sana watoto, lakini wewe hupendi tena, hutaki kusikia kabisa hilo swala. Sasa nilitaka mimi nijue nini hasa kinafanya wewe usipende wala hutaki kujua hilo swala, na wakati kuna advantage kubwa sana ya wewe kuwa na mtoto, hasa kwa ujana uliokuwa nao.
David, hebu jaribu kuijenga pointi yako vizuri sana ili nikuelewe unamaanisha kitu gani.
Pointi yangu ni hii hapa. Nilitaka nielewe kitu gani hasa kinakufanya wewe uchukie hii hali, na wakati tayari umeniambia mkeo mjamzito.
Sikia David. Yaani hata kama ni rafiki yangu wa damu sana, tena wa karibu, lakini hauna haki ya kudadisi mambo yangu ya ndani. Yaani huku ni kuingilia faragha yangu mimi. David, wewe ni rafiki yangu wa damu sana, lakini nakuomba sana Mr. David, mazungumzo haya yasiendelee.
Lakini kumbuka kwamba ili jambo uliniambia mwenyewe. Nisingefahamu kipi kinaendelea kati yenu kama ungekuwa hujaniambia. Sasa mimi kukuuliza kitu ambacho umeniambia mwenyewe alafu nakuwa nakosea. Sawa.
David,
Yes.
wewe si ni Mswahili
Yes.
na ni Mwafrika pia, na unajua Kiswahili.
Exactly. Kabisa.
Basi ningeomba mazungumzo haya yasiendelee.
Sawa. Sawa. Nikutakie kazi njema.
Nashukuru sana. Karibu.
Swana moyo hadi price, sina mali hadi price, najuta takuwa na wewe. Swana moyo hadi price, sina mali hadi price, najuta takuwa na wewe. Hadi price, sina amani ya mwili jamani, ndoa imekuwa kifungo au ni nini? Taki mtoto kwako ni changamoto, wasema takuwepo wakati ufikapo.
Hello?
Kumbuka kuna moto na uzazi.
Sikiliza mwanamke. Yaani nikirudi tu nyumbani uwe tayari ushaitoa hiyo mimba.
Swana moyo hadi price, sina mali hadi price, najuta
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Sasa wewe jifanye jeuri alafu siitoe hiyo mimba. Nitakufundisha adabu yako. Pumbavu wewe.
Hadi wenza tuna watoto wakijidai, tukitoka mibegi wewe tai, kwani kuitwa baba mama hatufai. Umekumbwa na nini? Hakuna wa kusema baba, hakuna wa kusema, hakuna wa kusema mama, hakuna wa kusema. Uwenzi tuna watoto wakijidai, tukitoka mibegi wetai, kwani kuitwa mama baba hatufai.
Nimeshakuelewa unachohitaji. Sasa sina jinsi, inabidi kufanya hivyo tu. Yeah.
Vipi bosi, kuna tatizo?
Yeah, I think like that. Hebu piga namba hii ili upate maelekezo.
Okay.
Na piga simu sasa hivi, sio jambo la kusubiri.
Hamna shida bosi. Okay. Hello?
Justin, kuna mtu ameleta barua yako kutoka posta.
Sikia akifanya hivi kwamba mpe mhudumu wa ofisi apeleke hii barua nyumbani, sawa eh?
Okay.
Mimi na dharura siwezi kushughulikia barua sasa hivi.
Sawa,
Alright.
Habari gani?
Nina ujumbe nataka kumpatia Boss Justin.
Wewe ongea tu. Kama utakuwa ni ujumbe wenye maana, mimi nitamfikishia. Lakini kama zitakuwa ni pumba, nitazimwaga na kuku wa jirani watazifaidi.
Emsikiliza mtoto. Punguza masiara, tena sijakuja kabisa kucheza cheza hapa. Na sipo hapa kwa ajili ya kufanya biashara ya kuosha makalio ya mbwa.
Nimekwambia nimekuja hapa nina ujumbe nataka kumpatia boss Justin. Anyway, nitakupa huo ujumbe, lakini hakikisha upotezi. Hakikisha unamfikia mwenyewe. Maana akili zako wewe naona kama vile umelambishwa mchanga wa chooni.
Kaka, unajua mdomo uponza kichwa. Na uweza kukataa kupokea barua hiyo na ukashindwa wapi pa kunilaumu. Na uweza kataa kupokea barua hiyo na ukashindwa wapi pa kunilaumu.
Wewe hebu chukua barua hiyo. Utafanya kazi gani sasa? Unajiona kama uko benki hapo eh? Au unataka kurudishwa kwenu na mtumbo ukacheze na nyani huko? Chukua barua hiyo.
Eti
Mbavu.
mimi na mtumbo. Eti.
Jambo nililokuitia hapa ni hili Bwana Justin. Kutokana na hali ilivyo wakati tukimtoa mimba mkeo, tumekuta kizazi chake kimechoka sana. Na fikiri pia unakumbuka ni mara ya 6 yeye kutoa mimba. Sasa tumeonelea kwa salama yake ni lazima tumtoe kizazi. Na tusingeweza kufanya hivyo bila ya wewe mumewe kuja kutoa ruhusa.
Lakini daktari, yani kwa nini mchukue maamuzi ya kumtoa kizazi? Eh? Yaani kwa nini iwe hivyo? Mimi ninachokihitaji dokta kwamba muutoe ujauzito lakini kizazi kiendelee kuwepo.
Mimi naona suluhisho ni kufanya hivyo tu. Kwa sababu kwanza wewe hutaki kuzaa na mkeo. Na ina maana mke kwako ni chombo cha kustarehe tu. Sasa kwa nini tusikupe fursa ya kuishi bila ya wasiwasi?
Lakini dokta, habari ya kuzaa ama kutokuzaa ni mipango yangu mimi na familia yangu mimi, sawa? Mimi nilichokiagiza dokta kwamba yani muitoe tu mimba lakini kizazi kiendelee kuwepo, kwa sababu sisi hatuko tayari katika hilo. Halafu mzee wangu, mimi sipo na mke wangu kwa sababu ya starehe tu. Najua muda utafika nitazaa naye.
Sasa kwa kifupi iko hivi Bwana Justin. Ukweli ni kwamba mkeo hakutolewa mimba na wala hatotolewa. Kwa sababu kwanza ni kinyume cha sheria. Ukichukulia kwamba ni kinyume cha ridhaa ya anayefanyiwa kitendo hicho. Sasa mamlaka ya hospitali hii wameandika kabisa waraka kwamba akitolewa mimba kwa lazima ana haki ya kufungua mashtaka. Sasa unaweza kuondoka na mkeo, lakini habari ndio hiyo.
Unanikosea sana mme wangu.
Samani boss. Kuna barua hii nimepewa na kijana mmoja nikupatie.
Sikia Mandela.
Naam.
Mimi sasa hivi siko tayari kabisa kusikiza masuala ya kiofisi. Iweke barua ndani hapo.
Hamna shida.
Patricia, kwa hiyo unajifanya mjanja sana kunifanyia usanii, si ndivyo? Kwa hiyo lengo lako ni kuhakikisha kwamba unataka kuzaa.
Lakini mume wangu daktari ndio kanishauri.
Aha, daktari ndio akakushauri. Basi kama daktari atatusaidia kwa malezi humu ndani, basi utaikuza hiyo mimba alafu utazaa. Lakini kama sisi ndio walezi, sawa? Na mimi ndio baba huyo mtoto, lazima ufuate masharti yangu mimi hapa. Na kama unataka kunishtaki, sawa? Basi mimi nitakuwa mwanaume wa kwanza kushtakiwa kwa kosa hilo. Siko tayari kupata mtoto kwa sasa.
Justin, mimi siko tayari kukushtaki, ila mimi mwenyewe nimechoka kutolewa mimba kila siku. Naumia Justin.
Ah, umechoka. Anasemaje mtu wangu Patricia? Kama hutaki kufuata ninachokitaka mimi ndani ya nyumba hii, amani haitakuwepo. Ngo, nakwambia amani itakuwepo. Haitakuwepo. Niache. Nishike shike, unanijua mimi wewe? Hello Abel. I said tafadhali sana, tafadhali sana. Nahitaji kuonana na wewe. Yaani kuna kitu kikubwa sana kinanitatiza, halafu sijui kitu gani cha kufanya. Ah, sasa tufanye hivi. Tuonane sehemu yetu ile ile. Yes, utanikuta na kusubiri pale mimi. Okay. Asante.
Justin, mimi niseme tu kwamba mimi nimekusikia na hili wala sio tatizo kubwa kama jinsi ambavyo unalichukulia. Na hata kama lingelikuwa kubwa, still mimi nipo. Dr. Abel, I am a doctor by professional. So relax. Relax, Justin.
Na ndio maana Dr. Abel kwamba nikakukumbuka wewe, nikajua kwamba nikikuona tu wewe kwamba lazima itapatikana suluhisho tu.
Kimsingi bado uko sahihi. After all, Justin wewe ni ndugu yangu, kumbuke. Maana ni zaidi ya rafiki sasa. So I can sacrifice for you.
At any time. Nini mimba? Nini abortion, Justin? Relax. Kwa sasa wacha sisi tunywe, tufurahi, then mimi nitakuelekeza nini cha kufanya.
Sasa hayo ndio maneno. Ah, waiter! Leta vinywaji hapa haraka. Eh? Na ndio maana nikasema kwamba nije kwa Dr. Habed, najua kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Kwangu hakuna kinachoshindikana. That's why always I used to say that very simple. Check, mimi nachukulia kila kitu very simple.
Mambo yako ya.
Very simple.
Very very simple. Ah, Angel. Eh? Ah, sasa Angel.
Yeah.
Mimi naona bora nikalale nyumbani, alafu kesho tutakuwa pamoja. Sawa sawa baby?
Sawa baby, hamna neno. Lakini nitakumiss. Ila vipi kuhusu kile chumba kule? Utakuwa ushanilipia mimi nikalale?
Ah, kama kawaida Angel. Unajua mimi sitaki kabisa wewe ukalale sehemu ambayo uzuri wako utatoweka. Nataka ulale sehemu nzuri ambazo utakufanya uzuri wako uendelee kuwepo. Eh?
Baby. Kweli wewe ni mwanamume unajua kumpa mwanamke kila kitu anachokihitaji.
Usijali, huo ni wajibu wangu mimi.
Asante kwa kunijali mpenzi wangu.
Karibu sana. Come baby, come. Sasa wacha nikupatie kiasi kidogo cha pesa ili ukajimwae mwae. Eh? Shika baby.
Thank you baby.
Usijali baby. Eh? Mwanaume pesa bwana, sio suruali. Ah baby, eh?
Okay. Good night.
You too baby.
Angel, hivi kwa nini unatembea na ule mtu?
Haikuhusu. Kwanza kwani unataka nini?
Kwa nini ufahamu mimi nataka nini Angel? Isitoshe mwanamke mzuri kama wewe inabidi ufahamu mustakabali wa maisha yako Angel. Yule kwanza isitoshe ni mume wa mtu. Zaidi zaidi kuchezea maisha yako, hana kingine kile. Kwa nini usiwe na mwanaume kama mimi Angel?
Patricia, mimi naona kabisa kwamba kuna haja ya kukaa chini na kulizungumza jambo linaendelea baina yetu, kwa sababu jambo hili linatuweka katika ulimwengu wenye sifa na mtizamo tofauti. Patricia, nionavyo mimi kwamba tunaweza tukakaa chini tukatumia busara kubwa sana Tukatumia busara kubwa sana ili kuweza kuiokoa hii ndoa yetu pamoja na kuyatengeza maisha yetu ya mazuri.
Tunazungumzia vipi na wakati unaonekana kama unataka kutoka? Alafu tutaongeaje wakati umesimama?
Hapana. Sasa tatizo ni moja, Patricia. Mimi sitaki swala hili tulizungumze katika mazingira ya nyumbani. Nataka tutoke kabisa tofauti na mazingira. Labda tunaweza tukaelewana kuliko tukiwa tumekaa hapa, labda mazingira ni yale yale. Ndio maana kila mtu anakuwa mbishi, navuta ni kuvuta, lakini tukitoka kidogo tunaweza tukaelewana. Sasa cha msingi ninachokuomba Patricia, nenda kajitayarishe tayari kwa kutoka.
Mume wangu, kwa siku hizi umebadilika sana na umekuwa karibu sana na mimi. Kitu gani kimekubadilisha hivyo ghafla?
Mnajua mke wangu, siku zote siku haziendi sawa hata siku moja, na kila siku na sifa yake tofauti sana.
Alafu mke wangu mimi ni binadamu, kwa hiyo kubadilika sio kitu kigeni.
Okay. Nafurahi sana kusikia hivyo. Sina kikwazo chochote katika hilo na niko tayari kujenga familia yetu.
Nimefurahi kusikia hivyo mke wangu, lakini ningependa kukuambia kitu kimoja. Yaani ukiondoa kila kitu kilichopo, yaani wewe ni mwanamke wa maisha yangu na ni chaguo la moyo wangu. Nakupenda sana mke wangu Patricia.
Justin, nakupenda. Wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Niko sijisikii vyema hata kidogo kukosa fursa ya kuwa mama watoto wako. Kwani nakupenda. Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu, na ningependa kujulisha kitu tu kwamba miezi michache ijayo utakuwa mama wa watoto wangu. Eh?
I love you.
I love you too.
Ngoja niende msalani mume wangu.
Toilet. Toi toi.
Umeanza.
Ah.
Justin. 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 Justin.
Mke wangu vipi? Mbona hivyo?
Justin.
Mke wangu mbona hivyo vipi? Eh?
Nasikia maumivu.
Unasikia maumivu?
Maumivu.
Unaumia wapi mke wangu wapi?
Maumivu.
Wapi inauma mke wangu wapi?
Njoo, njoo, njoo. Njoo mume wangu.
Hello?
Justin, uwe na amani ndugu yangu. Kwa sasa kila kitu kipo sawa sawa. Maana hata mimba hakuna tena. So usiwe na wasiwasi wowote katika hilo.
Kwa kweli Dr. Abel nakushukuru sana, maana yake nilishaanza kuogopa sana tukio ambalo limetokea usiku wa leo.
Usiogope. Usiogope Justin, kwa sababu nilishakueleza tangu mwanzo kwamba actually this trip to me is very simple.
Thank you very much.
Very simple, Justin.
Thank you, Abel.